Masanja Television, we do gospel.
Okay, hii ni Masanja TV Online, unaitazama popote pale ulipo duniani. Langu jina ni Manonga Classic kutokea pande za Rock City Mwanza. Iko hivyo tu. E bana, leo niko na mtu mmoja muhimu na special sana, anaitwa Neema Ng'asha. Kama jinsi ambavyo namuona, dada mrembo tu. Nimemtimbia ofisini kwake kuweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana kile yeye ambacho anakifanya katika tasnia hii ya gospel. Kumbuka ni kipindi cha mastori ya gospel. Utajua mengi zaidi kupitia time hii hapa. Kana Masanja TV mwanzo mpaka mwisho. E bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Au nikupige Bwana Yesu asifiwe?
Amina.
Maana ukishamwambia mtu mambo vipi na anaona kama hujaokoka, kama salamu ya kipagani sana.
Ya, ndio, ni kweli.
Kwa hiyo bwana mambo vipi, Bwana Yesu asifiwe kwako viko sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri zaidi.
Kuliko mambo vipi? Na mambo vipi unatafasiri vipi?
Kwa watumishi lazima tusamiane Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao sio watumishi utaambia mambo, habari yako.
Au sio? Okay, hii Masanja TV leo imekuzukia pande za ofisini kwako kutaka kupiga story naye tu kuhusiana na mambo mawili matatu ya hapa na pale katika huduma yako ambayo wewe unaifanya. Kuna kazi yako moja ambayo tumeweza kuiona, umeweza kuitoa mwishoni mwa mwaka 2018. Hem, tuzungumzie kuhusu kwanza kazi yako. Ile kazi yako inaitwaje?
Inaitwa Heri ya Christmas na Mwaka Mpya. Na ni kazi ambayo nilifanya mwaka juzi audio na DC. Mwaka uliopita nikafanya na IP Magela. Ndio tulifanya hiyo video ya Heri ya Christmas na Mwaka Mpya.
Kwa hiyo kazi ni Heri ya Christmas ya mwaka mpya, ni mwaka 2018.
Ya, ndio.
Nipe mapokeo ya kazi yako hii ambayo umeweza kuitoa. Imepokelewa vipi tofauti na kazi nyingine ambazo umeweza kuzifanya?
Namshukuru Mungu, kazi watu wameipokea vizuri, maredioni inachezwa, kwenye TV mbalimbali imekuwa ikichezwa na watu mbalimbali kwenye mtandao wamedownload hiyo video. Namshukuru sana Mungu.
Unaamini kwamba inaweza ikakupusha ama kusogeza kwa hatua nyingine kihuduma zaidi?
Kweli naamini itanipush kutoka hatua moja kwenda hadi nyingine.
Mara nyingi sana imetumika kama tafasiri mbaya kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwamba wengine wamekuwa wakiamua kufanya tu hii huduma ya uimbaji kama kutengeneza pesa ama kupiga pesa na si huduma kamili. Kwako wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi uimbaji kwangu ni huduma kamili. Nilianza kuimba bado mdogo, na kilichonifanya niingie studio ni kwamba nilikuwa napenda kuimba live, kwa hiyo nikataka sasa kupata ile backups, ndio maana niliingia studio. Kwa hiyo kwangu mimi ni huduma kamili kabisa.
Hebu tuzungumzie na maana kama mtu akikuhitaji kwenda kufanya huduma kanisani kwake, ama iwe ni semina, kongamano ama mkutano, je, utakwenda kwa gharama zako ama utahitaji bahasha kutoka kwake ili uweze kufika pale?
Mimi huwa naenda kwa gharama zangu, nikifika kule mtumishi akiguswa huwa ananipa bahasha, ndio huwa nafanya hivyo.
Ni kwa nini watumishi wengi sana wanasema mnapenda sana pesa kuliko huduma? Yaani mnapenda sana, mnatangulia, mnapenda sana pesa kuliko huduma zenu ambazo mnazifanya. Yaani kwa maana yake hiyo huduma mliopewa mmepewa na Mungu, sio kwenda kuilipia malipo. Ni kwa nini?
Yaani siwezi kusemea sana upande huo kwa sababu tuko tofauti. Yaani siwezi kumsemea mtu, ila mimi kwa upande wangu huwa ninakwenda. Mchungaji akinipigia simu, Neema nataka kuja, naomba uje ufanye huduma, huwa namwambia mchungaji nakuja, natumia nauli yangu, nikifika kule atanipa bahasha, akiweza mwingine kama hawezi basi nashukuru Mungu naondoka. Mimi ndio huwa nafanya hivyo. Napenda zaidi kumtumikia Mungu.
Unawazungumziaje hao waimbaji wakubwa sasa ambao wakihitajiwa kwenye huduma kwenda kufanya huduma sehemu fulani ama ni mkoani, wanataja madau makubwa pamoja na maandalizi ya kulala hoteli kalikali, ikiwa wao ni watumishi wa Mungu? Kwako wewe unaizungumzia vipi?
Yaani naogopa kusema sana nisije kukaza.
Azungumza kwa sababu ni kipindi ambacho kinatazamwa na watu wengi sana, ni kipindi cha stori za gospel na kinawatazamwa na watumishi wengi sana wa Mungu. Wanahitaji kufahamu kwamba kwa wewe kama mwimbaji unapata changamoto gani ama unaichukuliaje kwa watumishi wa Mungu walio wakubwa kuitwa sehemu kutaja madau makubwa kuanzia milioni na kuendelea, ama kupata maandalizi ya hoteli kali za gharama na chakula cha gharama?
Mimi nilikuwa nasema uangalie na mchungaji. Kuna mchungaji mwingine anaweza akawa hana uwezo sana ila anatamani huduma yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu gharama ya kawaida ambayo sio kubwa sana. Pia ukijitoa Mungu atashughulika na mahitaji yako. Hilo ndio huwa mimi naamini.
Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu yote akuhitaji ukafanya huduma kwake haina shida kwamba yani kwako inakuwaje?
Kama nikikuta hoteli ya kawaida tu ile nitalala, siwezi kulazimisha kulala kama JB wapi, hapana, nitalala hoteli ya kawaida na atakachonipa nitamshukuru Mungu.
Mtazamaji wa Masanja TV, niko na Neema Ng'asha, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kutoka Rock City Mwanza. Neema Ng'asha, tuzungumzie, imekuwa sasa hivi ni tabia, imekuwa ni desturi ama imekuwa ni shida moja, imekuwa sasa hivi ikitapakana ikienea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, hasa hasa wadada mlio mastaa wakubwa, kuvunja ndoa zenu kupitia sababu ya huduma zenu ama kuachana na waume zenu. Nataka kufahamu hii inasababishwa na nini?
Mi kwa kweli siwezi kusema sana. Huwezi kujua mtu alikuwa anapitia nini katika ndoa yake. Unajua ndoa sasa hivi zina changamoto sana. Sio kwa waimbaji tu, hata washirika, watu huku mitaani tunaoishi nao, ndoa zina changamoto sana. Kwa hiyo unakuta mtu amepitia mambo mengi kwa muda mrefu amenyamaza, ili watu labda anaogopa watu watamsema. Sasa inafikia muda mtu anasema okay, basi imetosha. Lakini kusema kwamba labda kwa sababu ni waimbaji tu, siwezi kusemea hilo, ila kwa sasa hivi ndoa nyingi zina changamoto sana. Hata kwa watumishi wa Mungu wahubiri ni shida, yani tunamhitaji sana Mungu.
Aha, kama zina changamoto, lakini huwa kuna baraza la usuluhishi, kuna watumishi wa Mungu kama wachungaji, pia kuna wazazi wa pande zote mbili, wa mwanaume na mwanamke. Ina maana mpaka inafikia hatua mnaachana, ni suluhu mnakuwa mmekosa kabisa kwa pande zote mbili, ama inakuwa ni nini?
Sasa inategemeana na hao watu wenyewe. Kama wamekutana na hizo kesi za ndoa, ni vizuri kwanza unaita wale wasindikizaji wa ndoa waliokuwa mabesti. Wakishindwa mwende kwa wazazi, wakishindwa mwende kwa wachungaji. Naamini hapo kama ni matatizo ya kawaida tu, basi mtu anaweza akashauriwa akabadilika. Ndio hivyo, yani mimi ninachoshauri.
Watumishi wengi wa nyimbo za Injili hasa ambao tumewafahamu, waliovunja ndoa zao, walioachana waume zao, wamekuwa wakibadilisha majina. Hii inakuwa ni kwa sababu gani? Unaachana mako unaona siku mbili tatu, lakini leo unabadilisha jina, unaitwa fulani fulani. Tuliona kwa dada yetu fulani, tukaona kwa dada yetu na fulani. Na hii pia imekuwa ni kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wanawake tu ndio wanabadilisha majina. Kwa nini wanaume wao hawabadilishi majina?
Au unakuta wanawake wengi wakiolewa huwa wanatumia jina la mwanaume, anatoa lile jina la kwake la babake, anaweka la mume wake. Sasa kama watu wameshaachana, wameshapelekana mahakamani, hawezi tena kuendelea kutumia hilo jina. Ndio maana mtu anaamua kutumia jina la babake mzazi, ndio inakuwa hivyo.
Tuliona mwimbaji mmoja baada ya kuachana na mume wake, ndani ya muda mfupi tu akawa ameshaolewa na mume mwingine, lakini yule mume wake mpaka sasa hivi bado hajaoa. Tukaona tena mwingine, mwimbaji mwingine mkubwa tu akaachia, tukasikia akaachana na mume wake, lakini mpaka leo hatujasikia mume wake kama kaoa, lakini yule mwanamke akabadilisha jina na tukasikia akashatangaza uchumba. Ni kwa nini nyie mnawahi sana kuachana mume zenu halafu mnaingia kwenye mahusiano mengine? Hii ni kwa sababu gani hapa?
Yaani mtangazaji, kwa kweli unanibana kwa sababu yani mimi siwezi kumsemea mtu maisha ya mtu binafsi. Yaani kama wao wenyewe labda ungewahoji, labda umeona, yani ungepata majibu kamili, kwa sababu mimi ninaogopa kusema afu nikaonekana ni muongo. Yaani hicho ndo nachokiogopa.
Uko kwenye ndoa au ushawahi kuolewa?
Mimi nishai kuolewa nikapata matatizo ya ndoa na yalikuwa yanaeleweka hadi kanisani. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mwaka wa 5 sasa nimeamua kukaa mwenyewe kwanza.
Mtazamaji wa Masanja TV, moja kati ya maswali ambayo ninayauliza ya kuhusiana wanandoa, waimbaji wa nyimbo za Injili kuachana waume zao, lakini pia naye ni mhusika hayuko ndani ya ndoa. Ndio maana kumbe nauliza swali pia akijaribu kunikwepa kwepa sana, lakini kumbe pia mengine yanamhusu yeye mwenyewe. Naomba kufahamu katika ndoa yako idumu kwa muda gani na hadi kufikia kwa hatua ya kuachana?
Kwa kweli tuliishi kama miaka 2.5 hivi, na kwa kweli yani sikupenda hicho kitu mpaka leo kinaniumiza, lakini baadaye tu Mungu alikuja kuniambia amenipitisha kwa makusudi, kwa sababu yani lile jaribu kwa kweli haikuwa ni ugomvi au nini, ila kuna jambo ambalo lilikuwa yani kitu ambacho kwa kimejificha. Unajua mkitaka kuingia kwenye ndoa lazima umfahamu mtu. Sasa kuna mambo mengine mtu anaficha ambayo yanakuja kuleta madhara katika ndoa. Mimi nilikutana nayo, kuyasema hadharani inakuwa ni ngumu. Kweli alinitesa, nikaenda kwa wachungaji, nikaenda kwa wazazi. Kweli walikili wazazi kwamba ili jambo tumekosea. Hapo ndo nikapewa ruhusa kwamba sasa unaweza kuamua mwenyewe kuishi maisha gani. Kwa hiyo niliamua kuishi mwenyewe.
Kinachosemekana ni ustaa ndio unaowasumbua baada ya majina kuwa juu sana na kupata support kutoka kwa waume zenu, hasa pale mnapokuwa mmepiga hatua kwenda fulani kupata posho, bahasha kubwa, majina kuwa makubwa, kuitwa huko na kule. Hiyo ndio inasababisha mpaka mnaachana na waume zenu na kwenda kuanza maisha mengine na kuona kama wale si kitu si lolote. Hiyo unakubaliana na hilo?
Kwangu mimi Manonga, mimi niliachana na mwanaume hata kazi zangu haijatoka. Ni siku nyingi sana, 2013 nafikiri. Kwa hiyo hata watu wengi walikuwa hawajaanza kunifahamu. Nilikuwa na kazi yangu nimeajiliwa. Kwa hiyo nilikuwa sitegemei kwamba uimbaji. Nilikuwa naishi maisha ya kawaida tu, umeona. Kwa hiyo ile jaribu kweli mimi mwenyewe ilikuwa nimenifanya hadi nikashindwa kufanya huduma. Mambo nilikuwa napitia, niliacha kuimba kabisa. Nilikuwa nakaa ndani mtu wa kulia tu, ni wa kulia. Hata ungeniona miaka ya nyuma na sasa hivi ni tofauti kabisa. Kulikuwa kuna majeraha ndani ya moyo wangu makubwa sana. Ila namshukuru Mungu anaenda ananiponya, ananiponya, ananiponya mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Mtu akihitaji kutazama nyimbo zako anakupataje ama anazitazama vipi? Sasa hata pia hii nyimbo mpya ambayo umeweza kuitoa hivi karibuni.
Akiingia YouTube akaandika Neema Ng'asha ataona kazi zangu. Akiingia Facebook Neema Ng'asha ataona ninashare pale kazi zangu.
Masanja Television, we do gospel.